Kusamehe kama Mungu anavyokusamehe.
Inawezekana ugonjwa ulionao ni kwa sababu ya kutokusamehe. Inawezekana hali ulionayo mbaya ni kwa sababu ya kutokusamehe. Inawezekana huo mgongo unaouma ni kwa sababu hujasamehe. Umebeba watu, umeshikilia watu. Inawezekana vidonda ulivyonavyo ni kwa sababu ya uchungu, haujasamehe. Yuko Mungu anayeweza, ndugu yangu. Amini, uje uone utukufu wa Mungu. Amua kubadilika. Kama unataka uishi maisha ya amani, kuwa mtu wa msamaha. Nataka nikwambie, ukiwa mtu wa msamaha kama Yesu alivyokubali kutusamehe pale msalabani, utakuwa na maisha mazuri sana. Inamaanisha magonjwa mengine hayatakuja kwako kwa sababu hiyo pressure ni kwa sababu hujasamehe. Hivyo vidonda vya tumbo ni kwa sababu hujasamehe. Huo uchungu, hayo mapepo hayatapata mlango, hayatapata njia ya kuingia kwako kwa sababu wewe umesamehe. Yuko Mungu atakayekuwezesha. Yuko Mungu ambaye atakusaidia, ndugu yangu. Najua kabisa mambo ni mengi duniani, kuna dhiki nyingi, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katika maisha yetu ili vitufanye tusisamehe. Nikwambie ndugu yangu, samehe. Mwachilie huyo kaka, mwachilie huyo mama, mwachilie huyo baba, mwachilie huyo dada, mwachilie huyo mzee, waachilie. Wewe kuwa mtu wa msamaha. Amua uje uone utukufu wa Mungu. Amua sasa, Mungu atakusaidia. Mwambie Yesu siwezi. Mwambie Yesu naomba unisaidie. Mwambie Yesu naomba unisaidie, nitoe katika hii hali. Sitaki kukaa na watu, sitaki kukaa na hii mizigo. Hii ni mizigo imekuwa mizito sana katika maisha yangu. Nataka kuwa mtu wa msamaha. Huko Yesu atakusaidia. Yuko Yesu atakubeba. Yuko Yesu atakuwezesha. Mungu yuko anayefanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Hata kama kuna watu wanakuambia hili ni ngumu kusamehe, yuko Yesu anayesema lazima usamehe, atakuwezesha kusamehe. Kuna watu wengine, kuna vitu vingine ambavyo ukisamehe wanakuona wewe ni mjinga, wanakuona kwamba wewe ni mjinga na mpuuzi sana. Kwa nini umesamehe hili? Hili ni kubwa, kulisamehe ni ngumu sana. Wanakuambia hapana. Lakini ndugu yangu, kama wewe asili yako ni mbinguni na unataka uende mbinguni, kuwa watu wa msamaha, kwa sababu utamaduni wa mbinguni ni kusamehe. Utamaduni wa mbinguni ni kusamehe. Ndugu yangu nikwambie, Yesu anatuasa siku ya leo, anasema tunapoenda mbele za Baba yake wa mbinguni, tunapoenda mbele za Baba yetu wa mbinguni, yatupasa sisi kuwa watu wa msamaha ili na yeye atusamehe. Tusiposamehe na sisi hatusamehewi. Nataka nikwambie ndugu yangu, achilia hao watu ambao wamekukosea, achilia hao watu ambao wamewashikilia muda mrefu. Kuna watu wamekaa na watu miaka 2, miaka 3, wengine miaka 20, wengine miaka 10. Mwambie Yesu siku wa leo akusaidie. Mwambie galagala, piga makelele, hata kama unaona kabisa kuachilia ni ngumu, ni mpaka ulie. Nenda mbele za Mungu, mwambie Yesu, mimi nalia kwako, naomba unisaidie. Yesu atakusaidia. Yesu atakutoa katika hayo mazingira mabaya. Yesu atakutoa katika hiyo shida. Hiyo ni shida, huo ni mlango. Usimruhusu shetani aingilie maisha yako kwa sababu ya kutokusamehe. Usiruhusu kabisa shetani aingie katika maisha yako kwa sababu ya wewe utake kusamehe. Achilia. Mwambie Yesu, mimi nakuachilia. Nenda kwa Yesu. Yuko mtu mmoja ambaye aliweza kusamehe katika hali mbaya, Yesu Kristo, pamoja na mateso aliyoyapata pale, akasema, Baba, naomba uwasamehe. Oh, yuko Mungu anayeweza atakusaidia. Yuko Mungu anayeweza atakusaidia. Yuko Mungu anayeweza atakusaidia. Usikate tamaa. Usikubali kutembea na hayo magonjwa, usikubali kutembea na hiyo mizigo, usikubali kutembea na hivyo vifungo. Mwambie Yesu, nami leo nataka kusamehe, na hakika yeye atakusaidia. Haleluya, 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 haleluya. Ndugu yangu, kuna matokeo ya kutokusamehe. Usiposamehe na Mungu akusamehe. Usiposamehe unadumaa kiroho. Usiposamehe, hiyo hali ya kutokusamehe inakusukuma kutenda dhambi. Na ndio mambo ambayo nilizungumza hapo nyuma kwamba usiposamehe kuna uchungu unatengenezwa ndani yako. Unajikuta ile roho, ile hali ya kutaka kulipiza kisasi inatokea katika maisha yako, na unajikuta mtu wa visasi, mtu wa visasi. Na visasi ukishalipiza kisasi, ukaenda labda kuua, ukapigana, hatua inayofuata unachukuliwa sheria, unafungwa, unajikuta unaongeza tatizo juu ya tatizo. Kwa hiyo ndugu yangu, amua kusamehe. Yuko Mungu ambaye atakusaidia kukutoa katika hiyo hali ya kutokusamehe. Ndugu yangu, sasa tunapomalizia, nataka nikuonyeshe watu waliofanya zoezi la kusamehe.
Haleluya. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu atakutia nguvu. Yuko Mungu anayeweza Bwana. Hata mimi kuna mambo nimepitia, hata mimi kuna vitu ambavyo nimepitia, lakini nikamwambia Yesu hapa, mimi na wewe naomba unisaidie nisamehe. Najua kabisa nisiposamehe yule, nawe hawezi kunisamehe. Yuko Mungu ambaye atakusamehe. Yuko Mungu ambaye atakuwezesha. Yuko Mungu ambaye anawezesha Bwana. Kama unaona ni gumu kwako, nenda kwa yule ambaye anayefanya magumu kuwa mepesi, yule anayefanya njia pasipo na njia. Wakati mwingine unaona ni ngumu sana, lakini nikwambie siri moja, nenda kwa Yesu Kristo, mwambie Yesu Kristo. Na tunapomaliza mahali hapa, nitaomba kwa ajili yako. Ukiamini inawezekana, ukiamini inawezekana, ukiamini inawezekana, na utaona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Tuangalie watu waliofanya zoezi la kusamehe. Wa kwanza ni Yesu mwenyewe. Tunaona kabisa yeye ni mfano wa kusamehe. Pale msalabani alikubali kutusamehe pamoja na mambo mengi. Ukisoma zile Injili, kuanzia Injili ya Mathayo, Marko, Luka hadi Yohana, utaona kabisa jinsi Yesu alivyoishi na mateso aliyoyapata na vitu ambavyo alifanyiwa. Pamoja na yote aliyofanyiwa, akadhihakiwa, lakini pale msalabani akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kwa hiyo wa kwanza ni Yesu mwenyewe, anaonyesha msamaha katikati ya matatizo, katikati ya dhiki. Pia tunamwona Daudi naye alisamehe, alimsamehe Sauli. Mtu mwingine ambaye alifanya zoezi la kusamehe ni Stefano. Tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 59. Inasema hivi: wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Mungu ni mwaminifu sana. Stefano pamoja na mambo aliyofanyiwa, Stefano alikuwa anawapa ukweli. Stefano alikuwa anahubiria Injili. Stefano alikuwa anawapa shuhuda wale jamaa, kwa sababu walikuwa na mioyo migumu, wakasaga meno, wakampiga, wanamrushia mawe, wanampiga kwa mawe. Lakini Stefano anasema akaangalia juu, akaona mbingu imefunguka. Oh, robo saka. Wewe unapopitia shida unaangalia nani? Sikia, kuna vitu vingine kibinadamu ni ngumu. Unajua, tukiangalia matatizo, tukiangalia vitu kwa namna ya kibinadamu, wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kutoka hapo. Lakini Stefano hakuangalia kwa namna ya kibinadamu. Stefano alimwangalia Mungu katika ile, kwa sababu anapigwa, alipigwa kwa sababu kile alichokuwa anawapatia, ambacho alikuwa anaamini kabisa ni kusudi la Mungu afanye vile. Lakini kwa sababu aliangalia kwa namna ya kimungu, alimwangalia Mungu katikati ya kupigwa kule, Mungu akampokea, akaona mbingu imefunguka. Oh, Mungu ni mwaminifu sana ndugu yangu. Kuna watu wamekuumiza, kuna vitu vingi umevifanya, kuna vitu vingine umefanyiwa ndugu yangu, kuna mambo mengi ambayo umefanyiwa yamekuumiza. Kuna wengine wamebakwa, kuna wengine wamepigwa wakasababishia ulemavu, kuna wengine wamepigwa wakasababishiwa maumivu ya maisha. Lakini ndugu yangu, hebu angalia kwa namna ya kimungu. Mungu anasema tusamee na yeye ili atusamee. Ndugu yangu, Mungu ni mwaminifu. Mungu akusaidie. Mungu atakuwezesha. Yuko yeye anayefanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Wakati mwingine kuna watu wengine wanakuambia hilo ni gumu kusamehe, hilo haliwezekani kusamehe kibinadamu, sawa. Na ndio maana Yesu akasema mambo mengine ni magumu, hayawezekani kwa namna ya kibinadamu, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ni mwendee Mungu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu naomba unisaidie. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu naomba unisaidie. Atakusaidia. Stefano alimwangalia Yesu. Stefano alimwangalia yeye atakayemwezesha kumtoa katika hiyo eneo, Yesu Kristo. Stefano alikufa moyo wake ukiwa kwa Yesu, moyo wake ukimtazama Mungu. Ndugu yangu, hebu angalia maisha yako. Maisha yako ili uweze kushinda hayo ulionayo, mtegemee Mungu. Mungu atakuwezesha. Haijalishi watu wamekuumiza kwa namna gani, au ni wanadamu tu, wengine wanatumiwa na ibilisi, lakini Mungu anakupa neema. Mwambie leo, hata kama unaona ni vigumu, unaona kabisa uwezi, lia galagala, mwambie Yesu, naomba unipe neema ya kusamehe. Najua yule kaka ameniumiza, najua yule dada ameniumiza, najua yule mama ameniumiza, najua yule baba ameniumiza, najua yule mzee ameniumiza, lakini Bwana naomba unipe neema ya kusamehe, nipe neema ya kuachilia, maana Umesema nisiposamehe nawe hautanisamehe. Lia mbele za Mungu, lia mbele za Mungu. Kumbuka hata Yesu akiwa hapa duniani alimlilia yule ambaye anamwezesha kumwokoa, yule ambaye aliwezesha kumtoa katika ile dhiki. Oh, ndio Stefano aliyemwangalia. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu, ili uvuke hapo ulipo, mwangalie Mungu. Ili uweze kusamehe, mwangalie Mungu akupe neema kuachilia. Haijalishi watu wamekufanyia mangapi, haijalishi watu wameua mtoto wako, haijalishi ni vitu gani. Kuna watu wengine wamekufanyia vibaya, ulikuwa umeenda kuomba kazi, lakini kuna mtu mwingine ameingilia pale, amekuja amekufanyia vitu vibaya ili usiajiriwe. Msamehe tu, msamehe. Nenda mbele za Mungu, mwambie leo namsamehe, leo namsamehe. Kumbuka ndugu yangu, hata magonjwa wakati mwingine ulionayo, oh, sijui pressure, sijui vidonda, ni kwa sababu ya kutokusamehe. Umebeba mizigo. Kumbuka hiyo mizigo ni mlango, hiyo mizigo ni mlango wa shetani. Kumbuka wakati mwingine mapepo yanatumia uchungu kuingia kwa watu, na ndio maana utaona kuna watu wengine wana uchungu sana. Wale watu wana uchungu mwingi ndio wana mapepo sana, kwa sababu katika ule uchungu umekuwa ni mlango wa mapepo kuingia. Mwambie Yesu akusaidie kusamehe. Unaposamehe ndugu yangu, hata hayo mapepo yatatoka. Yesu aingilie katika maisha yako. Yesu aingilie katika hiyo nafsi yako ambayo imejaa majeraha. Hayo ni majeraha, achilia, achilia. Najua kibinadamu ni ngumu, lakini yuko Mungu, yuko Mungu wa Stefano. Stefano alimwangalia Yesu, Yesu alimwangalia Stefano, alimwangalia Yesu akasema, Yesu naomba unisaidie. Akaona mbingu inafunguka. Katikati ya dhiki mwangalie Yesu, atakusaidia, atakusaidia, atakusaidia tu. Yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anaweza atakusaidia Bwana. Yuko Bwana mabwana, yuko Bwana wa mabwana, atakusaidia, atakusaidia. Nachoongea hata mimi mwenyewe nimekiona katika maisha yangu. Kuna vitu vimetokea, lakini mimi nikamwangalia Yesu, nikamwangalia Yesu. Kibinadamu ilikuwa ni ngumu, lakini nikarudi mbele za Mungu. Mungu alivyonisaidia nikasema hapana, nami naomba niwasaidie watu wengine, naomba na mimi niwahubirie watu wengine habari njema, ili waende kwa huyu Yesu aliyeniwezesha, ili waende kwa huyu Yesu ambaye anaweza. Yuko Yesu anayeweza, atakuwezesha ndugu yangu. Nataka nikuombee ndugu yangu, hata kama unaona kabisa kuna ugumu wa namna gani, yuko Yesu anayeweza kufanya hayo magumu yakawa mepesi.
Jifunze kusamehe kama Mungu anavyokusamehe.
Pokea neema ya kuachilia. Pokea neema ya kuachilia. Pokea neema ya msamaha. Pokea neema ya msamaha.
Maandiko yanatuambia ukiwa bado hujasamehe
Pokea neema ya kuachilia. Najua nafsi yako imeumizwa, ile nafsi ambayo imeumizwa kwa sababu ya makwazo.
unakuwa na mzigo moyoni mwako.
Kuna wengine walibakwa, wengine walipigwa, wengine wameuliwa watoto wao, wengine wamenyimwa kazi kwa sababu ya watu ambao wameingilia maisha yao wakanyimwa kazi.
Unaposamehe unatoa
Kuna wengine wamefanyiwa vitu ni vibaya mno, wengine wamepigwa bila sababu.
usitembee na mzigo moyoni mwako.
Bwana Yesu, naomba useme nao. Ponya nafsi, ponya nafsi, ponya nafsi. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Ebu tafakari ni mambo mangapi Mungu
Uchungu utoke katika jina la Yesu Kristo. Uchungu utoke.
kama ungetokeza kwa wanadamu wangekuondoa duniani,
Bwana Yesu, mpe neema ya kuachilia. Mpe neema, mpe neema. Najua peke yake hawezi. Peke yake hawezi. Bwana Yesu, achilia neema ya kusamehe. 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 Pokea kusamehe. Pokea neema ya kusamehe. Pokea neema ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Yamkini kuna mambo mengi umefanyiwa, lakini yuko Mungu anayekuwezesha. Pokea neema. Bwana Yesu anapoingilia kati maisha yako, anakupa nguvu ya kuachilia. Mwachilie huyo, mwachilie huyo baba, mwachilie huyo kaka. Achilia, achilia, achilia.
Jifunze kusamehe kama Mungu anavyokusamehe.
Nayo magonjwa yanatoka. Hiyo pressure inatoka. Hivyo vidonda vinatoka. Kwa maana umeamua kuachilia. Yesu anapoingilia kati maisha yako, hayo mapepo yanatoka ambayo yaliingia kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya kutokusamehe. Hiyo mizigo, hivyo vifungo vinatoka kwa sababu umeamua kusurrender kwa Yesu, umeamua kujiachilia kwa Yesu. Yuko Yesu anayeweza. Yesu, gusa maisha ya kaka yule, gusa maisha ya dada yule, gusa maisha ya baba yule, gusa maisha ya mama yule, katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho ambazo zinakurudisha nyuma, zinafanya usamehe, kwa jina la Yesu nazikemea katika jina la Yesu.
Jifunze kusamehe kama Mungu anavyokusamehe.
Pokea, pokea msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Wewe achilia tu. Najua ni ngumu, lakini yuko Yesu atakayekuwezesha. Achilia. Si unataka kusamehewa? Yuko Yesu ambaye anakupa neema. Pokea neema ya kusamehe. Pokea neema ya kusamehe. Pokea neema ya kusamehe. Pokea neema ya kusamehe. Pokea neema ya kusamehe.
Jifunze kusamehe kama Mungu
Pokea neema ya kusamehe. Pokea neema ya kusamehe katika jina la Yesu. Pokea neema ya kusamehe. Pokea neema ya kusamehe. Pokea neema ya kusamehe. Karabashanda.
Maandiko yanatuambia ukiwa bado hujasamehe
Asante Bwana Yesu kwa maana wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya msamaha.
Baba, wewe ni mwingi wa rehema,
Unakuwa na mzigo moyoni mwako.
mwezeshe waachilie, mwezeshe aachilie, mwezeshe, mwezeshe, mwezeshe. Asante mfalme wa amani. Naenda kinyume na nguvu za giza ambazo zilikuwa zinashikilia moyo wake, zilikuwa zinashikilia nafsi yake, ili asisamehe katika jina la Yesu. Na amuru toka katika jina la Yesu Kristo.
Usitembee na mzigo moyoni mwako.
Asante Baba wa mbinguni, na kushukuru na kutukuza, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ni mambo mangapi Mungu amekusamehe?
Nimeomba na kushukuru. Amina.
Kama ungetokeza kwa wanadamu, wangekuondoa hata duniani, lakini